Nimesikia kuna watu wametamka no reform no election. Mi nataka niseme wana CCM, hilo halituhusu. Reform zinafanywa na vyombo vya sheria, kuna bunge. Sisi tumejiandaa na uchaguzi na hatuwezi kuelekezwa mtu atokee mmoja aseme no reform no election. Mimi naamini wana ajenda asili, hawana hela ya uchaguzi, hawajajipanga na uchaguzi, wanatafuta visingizio. Wajipange, reform zipo. Tutakuwa na tume huru ya uchaguzi safari hii. Hakuna watu kupita bila kupingwa. Hayo ni mabadiliko makubwa, hayakuwepo. Na kama hizo reform haziwezi zikaelekezwa kama matamko, tuna vyama 18 vilivyosajiliwa, hatuwezi tukasema chama kimoja kina uwezo wa kuelekeza, kina uwezo wa kukomandi. Rais wetu ni muumini wa 4R. Kama kuna jambo linaongelewa, lakini swala hili ni la wadau wengi, sio wa chama hiki
kimoja.
Kwa hiyo niwaombe wana CCM, tumefanya kazi kubwa huku juu, tujipange kuimarisha chama chetu tukiamini uchaguzi upo.
Na tushashinda.
Yale aliyoyasema ndugu yangu kule ni kuwafurahisha wajumbe wake.
Sasa wako watu wengine hapa nchini, wengine wako nje, wanasema CCM mmekaa sana. Na mimi wale wa nje nawauliza, tulipodai uhuru tulipatana kukaa muda gani? Uko wapi mkataba tuliosaini nao kwamba mtakaa miaka 20 alafu mtoke? Nani alisema? CCM sisi ni wabebaji wa maono na mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Ni warithi halali wa ukombozi wa nchi hii, ni warithi halali wa mapinduzi ya Zanzibar. Sasa ukituuliza unasema tumekaa siku ngapi, sisi tunakwambia tuna kazi ya kufanya, kwa tutaendelea kuwepo. Ndio. Kama wana matatizo na kuwepo kwetu, wazungumze wa Tanzania, ndio wanaotuweka. Hatuna jeshi, hatujakamata nchi kwa vita. Tuna imani na wananchi, tunaahidi na tunatekeleza. Wako watu sasa vijana wachache wanasema miaka 60 hamkufanya chochote. Wengine wanawasema hivyo, muwasamehe, maana hawajui wanachosema, hawajui Tanzania ilikuwaje. Mimi ni shahidi mzuri, naijua sana. Miaka 60 iliyopita Tanzania, wakati ule Tanzania bara Tanganyika, ilikuwa na barabara tatu za lami, tatu fupi fupi. Moja ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, kwa sababu kulikuwa na wazungu wanalima mkonge Morogoro. Kwa ilikuwa barabara ya wazungu wale kwenda Morogoro kukagua mashamba na kurudi kulala. Barabara ya kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ilikusudia kuwapeleka wazungu waliokuwa wanalima mkonge pale Morogoro, ili wawe wanaenda na kurudi bila matatizo. Barabara ya pili ilikuwa inatoka Tanga mpaka Korogwe, na Korogwe kulikuwa na kilimo cha mkonge. Kwa hiyo wazungu walikuwa wanataka barabara ya kutoka Tanga kwenda kuona mashamba yao na kurudi. Barabara ya tatu ilikuwa inatoka Arusha kwenda, kutoka Moshi kwenda Arusha. Kule kulikuwa na wazungu wanalima kahawa.
Kwa hiyo walijengewa barabara. Nchi yote haikuwa na barabara.